Na idara ya huduma za marekebisho nchini Kenya leo imeadhimisha mafanikio ya miaka 3 katika utoaji wa huduma wakati wa kufungua wiki ya huduma za marekebisho, tukio lililoanzishwa na katibu mkuu wa huduma za marekebisho Daktari Salome Wairimu. Glory Kathure ana taarifa kamili.
Daktari Christine Obundi, katibu wa huduma za jela, alisisitiza umuhimu wa kubadilisha wavunja sheria kuwa waendeshaji sheria wenye tija na kuwajibika kupitia mbinu za urejeshaji na kuunganisha tena jamii. Alibainisha pia umuhimu wa afya ya akili kwa maafisa wa marekebisho kwa utoaji bora wa huduma. Mada ya mwaka huu ilikuwa ni utoaji bora wa huduma kwa maslahi ya pamoja, inayosisitiza ushirikiano kati ya watendaji, wafungwa na washirika wa sheria.
As practitioners who every day of their lives endeavor to change the mindsets of persons who have committed crime to be pro-social. And in this, we compare to none. We have the comparative advantage.
Kamishna mkuu wa magereza Patrick Arandu alieleza wiki hii kama kipindi cha kutafakari na kujitolea upya, akisisitiza kwamba ufanisi haupimwi tu kwa takwimu bali kwa athari chanya kwa jamii. Alitaja pia maafisa wawili waliotunukiwa tuzo la Mashujaa, James Makau Muthui wa gereza la Kitengela kwa mchango wake katika uhifadhi wa mazingira na Sergeant Parin Simiyu kwa mchango wake katika michezo.
Today's correctional environment demands that we go beyond routine custodial duties. Our service must be people-centered, transformative and accountable. Whether we are administering rehabilitation programs, managing prison industries, facilitating reintegration, or implementing our technologies, our actions must always reflect purposeful engagement in pursuit of the common good.
Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya alimpongeza katibu mkuu Viako na washirika wa huduma za marekebisho, akisisitiza kuwa huduma hizi hutoa msaada kwa wavunja sheria kurekebisha mienendo yao na kuwa waendeshaji sheria wa jamii. Alibainisha changamoto na heshima ya kazi hizi ikihitaji nidhamu, huruma na mbinu bunifu zinazotegemea ushahidi. Pia alionyesha maendeleo katika programu za urejeshaji, mafunzo, aftercare na uvumbuzi wa kidijitali.
As we celebrate Correctional Service Week 2025, let us all reaffirm our belief in human potential. Let us all commit to systems that heal, educate, and empower. And let us all continue to rebuild a correctional future that is efficient, humane, and evidence-based. To all our correctional staff, servicemen and women, your work indeed does matter.
Sherehe hizi zinathibitisha dhamira ya Kenya katika huduma za marekebisho bora na za kibinadamu zinazochangia usalama na maendeleo ya jamii. Glory Kathure, Runinga ya KU, Nairobi.